Mkono.
Away from that, police at the Juja Police Station in Kiambu County have launched investigations after a 36-year-old man allegedly strangled a 20-year-old female college student to death before taking his own life in a similar manner in Waitethia Estate. According to Juja Deputy County Commissioner Daniel Ndege, officers recovered a note left behind by the suspect in which he confessed to committing the murder. In the note, he also asked detectives from the DCI to inform his mother that he had taken his own life. It is suspected that the two were in a romantic relationship and may have had a disagreement that led to the tragic incident. The deceased woman was a student at a technical training institute in Thika Town.
Tumepata habari kwamba kuna mwanafunzi msichana wa miaka 20 ambaye alinyongwa na rafiki yake. Hatujui kama ni rafiki, lakini yule walikuwa naye ni kijana wa miaka 36. Na huyu msichana vile nimewaambia ni msichana wa miaka 20 na alikuwa mwanafunzi katika college moja hapa Thika Town, na aliweza kunyongwa na huyo jamaa wa miaka 36. Na huyo ambaye alifanya hii kitendo aliandika suicide note akiandikia askari wa DCI hapa Juja. Na ni jambo la kusikitisha sana kuona tukipoteza maisha ya kijana msichana ambaye ni mdogo sana wa miaka 20 ambaye alikuwa katika college.